Vyombo vya habari vya BBC, CNN, CBC, Bloomberg, Financial Times na ABC vimesitisha kurusha matangazo yake nchini Urusi, na hii ni baada ya bunge la nchi hiyo kupitisha muswada wa sheria ambayo itafanya mtu ama taasisi ifunguliwe kesi ya jinai kwa kuita mzozo unaendelea Ukraine kuwa ni vita. Yaani ukiwa Urusi na ukaandika taarifa ukisema vita vinaendelea kwa sasa nchini Ukraine, moja kwa moja unakuwa unahesabika kwamba umefanya kosa kwa sababu umeita mzozo ni vita, wakati Urusi naamini hiyo bado sio vita. Hatua hiyo imefikiwa pia kutokana na sheria nyingine ambazo zimesainiwa na Rais Putin, ikiwemo ile sheria ya kuwezesha kutozwa faini kubwa na hadi kifungo cha miaka 15 kwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Hatua hiyo inachukuliwa katikati mwa ukandamizaji mkubwa dhidi ya uhuru wa habari nchini Urusi, huku ikulu ya Urusi ikijaribu kuhakikisha ya kwamba maelezo yake ya vita nchini Ukraine ndiyo yanayofikia umma wa Urusi na sio maelezo ya vyombo vingine vya habari. Vyombo viwili kati ya vichache huru vilivyosalia nchini Urusi ambavyo ni kituo maarufu cha redio cha Echo na chaneli ya habari za mtandaoni ya Dozhd zimefunga kazi kutokana na ukandamizaji huu ambao umeonekana kushika kasi. Nikukumbushe tu ya kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin amesaini rasmi muswada ambao ulipitishwa na bunge la Urusi kuunga mkono marekebisho ya sheria ambayo itawezesha kutozwa faini kubwa na kifungo cha hadi miaka 15 gerezani kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kuhusu vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Putin amesaini muswada huo ambao utawezeshwa kutozwa faini na kupelekwa jela kwa yoyote atakayethubutu kutoa kauli za kutaka Urusi iwekewe vikwazo. Hatua hii inakuja huku nchi hiyo ikiwa imewekewa vikwazo vya kiuchumi baada ya kuvamia Ukraine. Sheria hiyo inatoa pia adhabu hasa kwa taarifa zinazodaiwa kuwa za uongo kuhusu wanajeshi wa Urusi, kudharauliwa kwa jeshi la Urusi na mioto ya vikwazo dhidi ya Urusi. Vikwazo vimeendelea kuwekwa kwa Urusi na baadhi ya mataifa mbalimbali ikiwemo vikwazo vya kiuchumi. Marekani, Uingereza na nchi nyingine mbalimbali tayari vimetangaza vikwazo vya kiuchumi kwa Urusi kama sehemu ya kutounga mkono uvamizi wake kwa Ukraine. Lakini vikwazo hivyo havijaishia tu kwa nchi mbalimbali kuweka vikwazo Urusi. Ziko pia kampuni mbalimbali ambazo zimeweka vikwazo pia kwa Urusi kwa kuonesha ya kwamba haziungi mkono hatua ya nchi hiyo ya Urusi kuivamia Ukraine. Kampuni ya Samsung imesitisha kuuza simu za Samsung na bidhaa nyingine nchini Urusi, na hii ni katika hatua ya kujiunga na kampuni nyingine mbalimbali ambazo zimetangaza pia kujiondoa Urusi baada ya kuivamia kijeshi Ukraine. Samsung wamesema tunaendelea kufuatilia hali hii tata ili kuona hatua nyingine ya kuchukua katika siku zijazo. Itakumbukwa wiki iliyopita kampuni ya Apple pia ilifikia uamuzi wa kusitisha kuuza simu na bidhaa zake nchini Urusi kwa kile ambacho alikisema ni kutokana na kutounga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Sio Apple tu na Samsung, wafanyabiashara wengine mbalimbali wakubwa wa teknolojia kama vile Google na Twitter nao pia wamepunguza biashara zao nchini Urusi. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizerei.